Asante mwanamichezo kwa kuendelea kutuchagua sisi Simba Pro. Mimi ni Innocent Moshi, nipo na Heavyweight Dula. Siku ya leo tumekuletea ishu ya ndani kabisa, ishu ya Elie Mpanzu, dili linaendaje? Heavyweight Dula, habari?
Kwema kabisa.
Kwanza tupe utaratibu wa kujiunga na group, alafu pili tupe za ndani kuhusu Elie Mpanzu.
Of course, kwanza issue ya group au sio? Group kama kawaida utaratibu ni very simple. Tuma ujumbe kwamba naomba kuungwa kwenye group la Simba Pro. Sawa mtazamaji, unatuma ujumbe kwamba naomba kuungwa kwenye group la Simba Pro. Huwezi ukawa mwana Simba afu haupo kwenye group la Simba. Watu tunajadili mambo mbalimbali kuhusiana na timu yetu.
Inawezekanaje?
Kwa mfano issue kama hii ya Elie Mpanzu ambayo tunaielezea hapa, watu ambao wapo kwenye group wameshaipata kitambo.
Wanajua.
Umenielewa? Kwa hiyo wewe muda mwingine unapokuwa kwenye group kuna updates mbalimbali unazipata. Kwa hiyo tuma message kwa namba 0626 62 96 44. Ukishatuma hii message kwamba naomba kuungwa kwenye group, tutakupa utaratibu ambao utaweza kuufuata, kisha tutakuunga moja kwa moja kwenye group letu la Simba Pro. Hilo ni jambo la kwanza. Ya, nafikiri kwenye swala la Elie Mpanzu umesema kwamba unajua mimi nimekuwa nikifuatilia sana hii deal kwa sababu mimi nina vyanzo ambavyo vinaniaminisha au vinanipa mwanya wa kitu ambacho nakisema, na ni ngumu sana mimi kuweza kuongelea kitu alafu kisifanikiwe, au sio? Kwa wale ambao wanafuatilia na followers wetu pamoja na subscribers wetu wanaelewa kwamba mara nyingi huwa nasemaga vitu alafu vina happen. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye issue ya Elie Mpanzu ni kweli. Unajua Elie Mpanzu yupo Dar es Salaam hapa.
E bwana,
Ya, yupo Dar es Salaam hapa na amekuja na wakala wake. Of course mwanzo alikuwa na wakala mwingine ambaye kipindi dirisha kubwa Simba wana force kumchukua. Yule wakala wa mwanzo alikuwa miongoni mwa kikwazo cha yeye kushindwa kufanikisha dili lake la kutua Simba tangu dirisha.
Ina maana Elie Mpanzu kabadilisha wakala
Ya, kwa hiyo yani ile management ya ambayo ina manage mchezaji, umenielewa, pamoja na usimamizi wake kwa ujumla imebadilishwa baada tu ya kushindwa ku work out kule Ubelgiji na kurejea DRC. Ile management kwa ujumla imebadilishwa, na miongoni mwa sababu za kubadilishwa ni pamoja na yeye mwenyewe mchezaji kuforce kuweza kujiunga na Simba Sports Club, kwa sababu ameshaona yule wakala wa mwanzo ambaye kwa jina anajulikana kama Papida, umaarufu wake, ameonekana kama kama kumharasi asiweze kujiunga na Simba, kwa hiyo kama kikwazo.
kama kikwazo,
Kwa hiyo yeye kama yeye mchezaji akawa willing kuweza kubadilisha management ambayo inamsimamia, kwa sababu unajua wachezaji kutoka Kongo wanakuwa na especially mawakala wanakuwa na complications nyingi, wanakuwa wana ujuaji mwingi, sometimes wanashindwa hata kumsikiliza willing ya mchezaji iko wapi na nini, wanaangalia zaidi maslahi. Kwa muda mwingine mchezaji sawa, tunacheza kwa sababu ya pesa na nini, lakini kuna muda mwingine mchezaji anaangalia passion yake ya football kwamba mimi nataka nicheze timu fulani.
mapenzi
Tumeona hata barani Ulaya wachezaji kadhaa wamebadilisha mawakala kwa sababu ya kuforce move ya timu fulani, umeelewa?
ya Kylian Mbappe.
Kwa hiyo hiyo mambo yanatokea. Sasa issue iko hivi, Mpanzu yeye ametua na uwe wakala wake mpya Dar es Salaam na ameingia jana usiku, na of course amekuja kuonana na viongozi wa Simba Sports Club kwa ajili ya kusign deal la kuweza kujiunga au kucheza na Simba Sports Club. Maswali yanakuja kwamba dirisha limefungwa, inakuwaje? Of course haya maswali sio maswali ya mtu ambaye anafuatilia mpira vizuri, utakiwa kuuliza swali kama hilo, kwa sababu mchezaji anaweza kufanya movement au anaweza akajiunga na timu wakati wowote wa dirisha, hata kama lishafungwa, lakini anaweza akajiunga tu kwamba akasaini mkataba, bana, mkataba huu tuna sign, tumekubaliana mimi na wewe kwamba utacheza hapa Simba Sports Club kwa muda wa kipindi cha miaka kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, mshahara wako ni fulani fulani na huu na huu na huu.
Yeah.
Alafu muda wa transfer ukifika anakuwa registered tu na anaanza kuitumikia timu yake. Ndio kinachofanyika kwamba yule mchezaji atasaini makaratasi yote au documents zote zitakazomfanya yeye kuwa mchezaji wa Simba. Na mpaka sasa tunapozungumza kuna 90% kwamba inawezekana kasha sign, kwa sababu hii issue ni issue ambayo inafanywa kwa haraka zaidi.
Kashamalizana.
Kwa hivyo kuna akisha sign ule mkataba, watu wabidi waelewe, akisha sign ule mkataba kinachotokea pale ni kwamba yeye Pamoja na management yake inakuwa imeshaingia mkataba na Simba Sports Club. Ikifika dirisha dogo ni kitendo tu cha Mpanzu kuweza kuwa registered na kumalizia zile process zingine za kutambulika na hizi taasisi za soka zinazosimamia soka.
Tambulisho.
Unajua mimi sio mtu ambaye naingia sana deep kwenye mambo ya vibali sijui na nini na nini, kwa sababu mimi ni mtu wa tactical zaidi. Lakini hili deal naelewa tu kwamba Simba Sports Club mpaka tunavyozungumza hapa asilimia 98 wameshamalizana na Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Sawa eh? Kwa hiyo kinachotokea pale ni yeye tu kusubiri dirisha dogo ili aweze kuwa rasmi, kutangazwa na nini, inakuwa dirisha dogo. Kwa hiyo hilo swala la Elie Mpanzu ndio liko hivyo, ni mchezaji wa Simba